Hii Nairobi imeteseka na mambo ya sewage. Maji takataka inasumbua watu wa Nairobi. Solid waste inasumbua watu wa Nairobi. Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuwaambia watu wa Nairobi, ile mpango tuliwaambia tutaleta maji zaidi hapa Nairobi, sasa hiyo mpango imekamilika. Mfereji tumejenga kutoka Kiambu kupitia hapa Embakasi, kupitia Kasarani mpaka ifike kule Embakasi. Hiyo mfereji tumetengeneza. Mfereji ingine tumeanzia kule Kabete mpaka hapa Lang'ata na tumeunganisha mpaka imefika EPZ, imefika kule Kitengela. Ile imebaki sasa ni kusukuma maji ingie kwa manyumba ya wananchi na kuondoa sewage kwa manyumba ya wananchi. Na hiyo kazi ndio mimi nimekujia hapa leo. Munaona hii mradi iko hapa. Sasa ni kupeleka sewage line zile inaitwa last mile, ndio tuwaondolee ile maji inawasumbua kwa ma estate yenu. Ile maji taka tuondoe, solid waste tuondoe, na pia tuwapatie maji. Hii mradi ambayo mimi naanzisha hapa ni ya hapa Kariobangi, italeta hapa maji na sewage line kutengeneza hapa Umoja, itapeleka maili 7, itapeleka Saika, itapeleka mpaka huko tena. Tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote ya Eastlands mko na maji ya kutosha. Tutaunganisha pipeline kilomita 266 hapa kwenu na tuweke sewer line kilomita 74. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya watu wa Nairobi kuteseka na sewage tunaiondoa. Watu wa Nairobi hapa nimekubaliana na wabunge wenu, na mimi nataka nimuulize, hapa tuko na balozi wa kutoka Ufaransa, hapa tuko na watu wa AFD. I want to say on behalf of the government of Kenya, on behalf of the people of Kenya, on the behalf of the people of Nairobi, especially Kariobangi, here Umoja, kule Saika, kule Tena, on their behalf I want to say thank you very much for your support for this project, because it is going to improve sanitation in the city of Nairobi.